Ofisi ya Waziri Mkuu, Vijana, Kazi na Ajira imewatahadharisha waajiri kote nchini, hususani wasiopeleka michango ya wafanyakazi wao katika Mfuko wa Taifa Hifadhi ya Jamii NSSF, kuwa watambue kufanya hivyo ni uhujumu uchumi wa nchi, lakini pia ni wizi dhidi ya wafanyakazi husika. Aidha, imewakumbusha kupeleka michango ya waajiriwa kuwa ni takwa la kisheria na sio la hiari. Angalizo hilo limetolewa na Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Anthony Mavunde anayeshughulikia vijana, kazi na ajira, wakati wa kikao cha pamoja baina ya ofisi yake, NSSF, management ya kampuni ya ulinzi ya Knight Support na wafanyakazi wa kampuni hiyo kujadili kitendo cha kampuni hiyo kutopeleka NSSF michango ya zaidi ya mabilioni ya shilingi ya wafanyakazi hao kwa zaidi ya miaka 10 licha ya mahakama kuamuru kufanya hivyo.
Baada ya kwenda kuangalia, hatukukuta mali yoyote ya kukamata kwa ajili ya kukazia hukumu kulipia michango ya wafanyakazi. Baada ya kwenda kuangalia, hatukukuta mali yoyote ya kukamata kwa ajili ya kukazia hukumu kulipia michango ya wafanyakazi. Nitatoa maelekezo kwa sababu shareholder mkubwa Mama Christine hayupo, na yeye naambiwa ni raia wa Uingereza na Kenya, lakini nitatoa maelekezo ya hatua ya kufuata. Ya kwanza kabisa, tumeelekeza watu wa uhamiaji kuzuia kutoka nje ya nchi kwa mkurugenzi aliyoko hivi sasa ndugu Blessing Kachambwa aendelee kubaki, na tumeshatoa maelekezo ya kwamba asitoke nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini vile vile tumeandika barua Wizara ya Mambo ya Nje watusaidie upatikanaji na kumleta nchini Mama Christine Sutton ambaye yeye ndo mwenye shares nyingi kwenye hii kampuni, kwa sababu vinginevyo hakuna namna yoyote ya wafanyakazi hawa kuweza kupata stahiki zao.
Kufuatia sakata hilo ambalo limefuatiwa na uongozi wa kampuni hiyo kukamatwa na vyombo vya usalama, Naibu Waziri Mavunde amesema serikali ya awamu ya tano haitavumilia kuona wananchi wanyonge wananyonywa jasho lao kwa manufaa ya waajiri wasio na huruma. Na katika hatua nyingine, kamishna wa kazi Brigedia Jenerali Francis Mbindi ametoa rai ikiwemo kuachwa vitendo vya ubaguzi wa mishahara katika maeneo yote ya kazi nchini.
Tumeona kwamba katika baadhi ya maeneo ya kazi unakuta kuna ubaguzi katika malipo ya mishahara. Unakuta kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi wa kada fulani ambao wote wana ujuzi sawa na wengine, lakini wanalipwa tofauti na wengine. Kwa hiyo ninatoa rai kwamba waajiri, ni takwa la sheria kwamba waajiri hawatakiwi kuwabagua wafanyakazi wao kwa misingi yoyote ile, iwe ya kidini, ya rangi, kijamii na mahali wanapotoka.
Serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli imejipambanua kama ni serikali ya wanyonge. Haiwezekani mtu akate mishahara ya wafanyakazi wake zaidi ya shilingi bilioni 1.7 amewakata kwenye mishahara na hela hiyo haikuletwa katika mfuko wa NSSF. Sasa sisi tunachosema tumechukua hatua ili hela hizi ziweze kupatikana na hawa wafanyakazi wanyonge wakati utakapofika waweze kulipwa stahili yao. Na naomba kwamba hatua zilizoelekezwa leo na Mheshimiwa Naibu Waziri Mavunde ziwe ni kwa waajiri wote, liwe fundisho kwa waajiri wote, kwa sababu kuleta michango sio hiari, ni swala la kisheria, na sisi kama raia wa nchi hii pamoja na hao waajiri ambao ni good citizens wa nchi hii, corporate citizens wa nchi hii, wahakikishe kwamba wanaleta michango kama inavyotakiwa kwa wakati, ili sisi tuweze kutekeleza jukumu letu lingine la kuwekeza, lakini na kuwalipa wafanyakazi hao mafao pale wanapostahili kupata mafao hayo.
Wakati huo huo, wawakilishi wa wafanyakazi wa kampuni hiyo ya ulinzi ya Knight Support wametoa mitazamo yao.
Mtu wa kwanza kumshukuru ni mtu wa NSSF kwa sababu aliwajibika kuipeleka kampuni yangu mahakamani, lakini pamoja na kuipeleka mahakamani bado walikuwa na kichwa kigumu, hawakuhitaji kufuata maelekezo waliopewa Na NSSF. Lakini vile vile kwa upande mwingine naishukuru serikali yetu ya awamu ya tano. Bila kuwepo na serikali yetu ya awamu ya tano, maamuzi yaliyotokea leo yasingetokea.
Kweli tunaiona serikali ya awamu ya tano inavyofanya kazi. Binafsi naiamini na nitaendelea kuiamini. Ila yote kwa yote tumelia kwa muda mrefu. Nadhani sasa machozi yetu leo yanaanza kufutwa rasmi. Nashukuru sana wafanyakazi wote wa NSSF makao makuu, toka tarehe 2 kufika hapa kuomba kuonana na mkurugenzi wa NSSF, walitupa ushirikiano, tukaacha barua yetu tarehe 2. Hatimaye jana meneja wa NSSF kanda ya Kinondoni alitupigia simu tuje hapa. Hiyo yote ni uwajibikaji wa NSSF ya sasa hivi.
Fred Mwanjala, Maelezo TV.